Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Mwambie Yesu uwe wangu, mwambie Yesu uwe wangu, uwe wangu daima, uwe wangu daima, nilalapo uwe wangu, niamkapo uwe wangu. Mwambie Yesu uwe wangu daima, nitokapo uwe wangu, niingiapo uwe wangu. Sema na Yesu, mwambie Yehova, sema na Yesu, karibu kwangu, karibu kwangu, karibu katika nyumba yangu, karibu katika nyumba yangu, mahala ninapoishi niwe nawe Yesu, nilale nawe Yesu, niamke nawe Yesu, nitembee nawe Yesu. Ile wingu, wingu la moto iwe juu yangu, Bwana wa mabwana, ndilo jina lake. Mwambie Yesu, unifunike kwa kivuli chako, karibu nyumbani mwangu, karibu kazini kwangu, karibu katika huduma yangu, karibu unifunike na familia yangu, na mume wangu, na watoto wangu, na mke wangu, na ndugu zangu, na jamaa zangu, na mali zangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, yeye akishuka, yeye akishuka ni tetemeko, kuzimu hutetemeka. Yeye akishuka baragumu husikika. Yeye akishuka anashuka na moto. Imeandikwa, yeye ni moto, ni moto ulao. Yeye akishuka, akiwa katika maisha yako, akiwa ndani yako, kuzimu inatetemeka, kuzimu italia, inaomboleza, itaachilia maisha yako, itaachilia roho yako, itaachilia nafsi yako, itaachilia mwili wako kwa jina la Yesu. Watoto wako wataachiliwa, waliochukuliwa watarejeshwa. Yesu akiwa wako, Yesu akiwa wako, nuru inang'ala, nuru inang'ala. Hakutakuwa na vita, vita katika ndoa, hakutakuwa na mafakano. Yesu akiwa wako, Yesu akiwa wako, ile vita unashinda, ile vita unashinda. Yeye ni Yehova, ni Yehova Nisi, ni bendera yetu, ni ushindi wetu. Yesu akiwa wako, kuzimu inaachilia ile roho ya mauti iliyotumwa haitakupata. Kila uharibifu unaondolewa. Akufunike Yesu leo, akufunike Bwana kwa nguvu na uwezo wake, kwa damu ya mwana kondoo, kwa lile wingu akikufunika Yesu, umeme unawafuata, umeme unawafuata, wachawi wanalia, waganga wanashika moto, hawatakufuata, hawatalitaja tena jina lako, maana Yehova ataandika katika paji la uso wako jina asilolijua mtu. Hawatapiga ramli wakitaja jina lako, hawatafanya ibada za miungu wakitaja jina lako, maana limeandikwa kwa moto wa Roho Takatifu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu, nitwae hivi nilivyo, hivi nilivyo. Unajua maisha yangu, kutoka kwangu, kuingia kwangu, kuwaza kwangu, kusema kwangu. Yesu nibadilisha. Mwambie Bwana katikati ya ghadhabu, Yesu kumbuka rehema, Yesu kumbuka rehema, ili ukae kwangu, maana ninajua wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu sana, huwezi kukaa Akida mmoja akamwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, huwezi kuja kwangu, sema neno tu, sema neno tu, na mtumwa wangu, mfanya kazi wangu atapona, atakuja kwako leo kama alivyokwenda kwa Lazaro, atakula na wewe, atakula na wewe. Mwambie Bwana njoo, mwambie Bwana shuka, nilitenda dhambi, unitakase, niliwasumbua watu mara nne, ninawarejesha. Ninahitaji kuona ukijitukuza ufalme wako ukiwa juu yangu, unifanye kuwa nuru, unifanye kuwa chumvi. Mwambie ninanyenyekea, ninanyenyekea. Maana imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kushuka. Oh, haleluya! Yeye atasikia maombi yao, atashuka kutoka mbinguni, ataponya familia yako, ataponya kazi yako, atawaponya watoto wako, wataachiliwa, ataponya kazi za mikono yako, na wote waliosimama, wote waliozuia wanaondolewa, wanaondolewa kwa jina la Yesu. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa, na waona malaika wale walinzi, na waona malaika wenye damu mikononi mwao, wameshika moto, wameshika moto mikononi mwao, moto unasambazwa, moto unaachiliwa, moto unasambazwa, moto unaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila mwenye shida aseme moyoni mwake, hiyo shida inaondolewa. Mwambie Bwana, nimekuja na huzuni zangu, nimekuja na mashaka yangu, maisha yangu ni giza, sijui kesho yangu. Nami ninasimama kwa damu ya mwana kondoo pamoja na kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu ninaliondoa kila giza ya maisha yako. Yeye ni nuru, yeye ni nuru. Kila magonjwa katika mwili wako yaondolewe. Yeye ni uzima, yeye ni uzima. Shika moto kansa, shika moto uti wa mgongo, kamata moto, shika moto kisukari yayuka kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu, roho za kichawi, roho za kiganga, kamata moto wewe, una mamlaka. Waachile watu wa Bwana wamekuja kuabudu Mungu aliye hai, wanabadilishwa vile walivyokuja hawatatoka hivyo kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa wako nao wataliwa wale waliokufunga, amenituma Yesu, wanafungwa leo. Waliokuteka wanatekwa wao, waliokushikilia wanashikiliwa wao. Wewe unaachiliwa, wewe unaachiliwa, wewe unafunguliwa. Jua kwa jina la Yesu, upokee uzima mahali hapa. Ni nyumba ya Bwana, ni madhabahu ya Mungu, nyumba ya makimbilio kwa jina la Yesu. Antena zao, antena za kuzimu, antena za kichawi, ninazikata, ninaziangusha, nichoweka kuzimu katika damu ya kondoo, damu ya kondoo. Ile vioo vya kuzimu, ile television zao ninazigonga kakakakaka. Mimi ni rungu la Bwana na silaha ya Yesu ya maangamizi. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto na kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande, inaivunja kuzimu. Ile madhabahu ya mateso yako inavunjika leo, paza sauti inavunjika leo, ule ukuta unaanguka leo, inauangusha kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu aliye hai wanapigwa mashariki, kusini, kaskazini, magharibi, wanapigwa angani, wanashushwa kwa moto, wanashushwa walioko baharini. Imeandikwa, bahari na wote vikawatoa wafu walioko ndani yake kwa jina la Yesu, watoke kutoka baharini, walioshikwa kuzimu wakiwa hai. Jua kwa jina la Yesu, kila kilichoachiliwa kiachiliwa leo, kiachiliwa sasa, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Achiliwe, achiliwe. Anaketi katika maisha yao Yesu, anaketi katika nyumba zao Yesu, anatawala kazi zao Yesu, anatawala biashara zao Yesu, anatawala huduma yao Yesu. Yeye akishuka Yeye ni Bwana wa mabwana. Kila neno la kiapo lililowekwa kuzimu linaondolewa juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila neno la uharibifu, kila neno la mauti linafutwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wanaoshindana nao wanashushwa, wale wanaojikweza wanashushwa, wanaoshindana nao wanashushwa, wanashushwa, wanashushwa. Imeandikwa, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri la Bwana. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka. Ninaamuru waanguke, ninaamuru waanguke, ninaamuru waanguke, ninaamuru waanguke sasa dakika hii, waanguke sasa dakika hii, waanguke. Tena imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nyoka wao wanakata vichwa, wale mbweha mikia yao inashika moto, wale ndege wanachinjwa kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu wale hai, inakwenda kuzimu, chini ya bahari walikotengeneza viwanda vya uharibifu, viwanda vya kichawi, viwanda vya kipepo vinaharibiwa. Catch fire kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu wale hai, kila kiwanda cha uharibifu, kila chanzo cha mateso katika maisha yako kinang'olewa, ni leo, ni sasa, kinang'olewa kwa moto ulao. Wanawake waachiliwe, wanawake waachiliwe, wanawake waachiliwe, wanawake waachiliwe, ndimi zao ziachiliwe, vinywa vyao viachiliwe, tumbo zao ziachiliwe, uzao wao uachiliwe, uzao wao uachiliwe. Maana imeandikwa, uzao wa mwanamke utampanda joka kichwa. Kwa jina la Yesu, shetani achilia uzao wao, mikono yao, vinywa vyao, sauti zao kwa damu ya mwana kondoo.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka